Mimi nilichoambiwa na Mungu nifanye kwako ni kuongezee. Sawa? Una mafuta lakini mafuta yako ya kiroho yanakauka, yani hayapandi. Eh? Na sababu kubwa ni uchumi. Na sababu kubwa ni kwamba unahangaika namna nini cha kufanya, hata kinachokifanya hakiendi. Ila ni mtumishi wa Mungu lakini una struggle. Nachoongea ni kweli si kweli?
Yes.
Eh?
Kweli.
Weka mic vizuri. Eh?
Ni kweli.
Yesu Kristo anahitaji kuingilia kati. Sawa? Kwa sababu nakuona hata ndani ya nyumba, yaani wewe ndio kila kitu. Ndio mpamba ndio kama ndio baba mwenyewe.
Yes.
Eh? Nachoongea ni kweli si kweli?
Kweli.
Yes, yaani kila kitu wewe ndio unafanya.
Ni kweli.
Eh? Ukapambane huku na huku na huku ulete nyumbani.
Ni kweli.
Mm? Mungu anahitaji akutoe hapa, sawa? Unahitaji tu mtu wa kukuinua na kupeleka sehemu nyingine. Sawa? Nyosha mkono wako kunitazama mimi. Nyosha mkono mmoja. Nyosha mkono wako, nyoshe hivi mkono. Sawa? Sitakugusa, ila neema ya Mungu nilionayo itaambatana na wewe.
Tunasema asante Jehova uliye hai, onekana kwa kila mmoja aliyoko humu ndani ya hema. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante Yesu, asante Jehova, asante Roho Mtakatifu, tunakupa sifa na utukufu. Roho wako ukaonekana
Mighty Jesus Christ.
na kila sababu ya kusema asante Bwana Yesu. Gusa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Mungu, tunasema asante, tunakushukuru kwa kufungua kila mmoja wetu. Roho Mtakatifu, gusa kila mmoja akaweza kunena mema Roho wako Bwana. Rikasika takasika takasika takasika.
It is done. Weka mikono kifuani. Fumba tu macho yako, weka mikono kifuani. Fumba macho. Hesabu mpaka tatu.
Asante Bwana Yesu.
Tatu.
Haleluya, Baba, nakushukuru. Ninasema asante Jehova. Baba wa mbinguni uliye hai, kusifu na
It is done. Yes.